Nayo tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imewakamata maafisa wanane wakuu kaunti ya Tana River, akiwemo afisa mkuu wa kaunti hiyo. Wanane hao wamekamatwa kuhusiana na tuhuma za ulaghai wa zabuni ya shilingi milioni 9. Washukiwa waliolala katika kituo cha polisi cha Malindi kwa sasa wanasindikizwa hadi Hola ambapo watafikishwa katika mahakama ya kupambana na ufisadi. Akithibitisha kukamatwa kwa washukiwa hao, msemaji wa EACC Eric Ngumbi amedokeza kuwa tume hiyo inawasaka washukiwa wengine 6 wanaoaminika kutoroka.
Yesterday, it arrested 8 suspects who are senior officials of Tana River County Government to be arraigned before the court today in relation to tender fraud involving 9 million Kenya shillings. The suspects who were arrested yesterday are a part of a total number of 14 that are required to face charges in relation to procurement fraud that was undertaken against the law in the county government of Tana River, where those officials are accused of colluding with a private company, resulting in the award of a tender without following the laid down procurement laws.